Halo, halo, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji, msikilizaji pia mtazamaji wa Afro-voice TV mahali popote mlipo. Mimi ni Rema Mutiki, watu wengi wananifahamu kwa jina la Ray wa Mwanya. Unanisikia nikiwa ndani ya Afro-voice TV. Ya siku ya leo ni siku moja kitofauti sana, siku nzuri ambayo tutakwenda kuzungumza na mwimbaji wetu ambaye ni mwimbaji ambaye anafanya vizuri pale USA, si mwingine ni Olivier Japhet. Tutakwenda kuzungumza naye angalau watu wamjue. Kwa wale ambao walikuwa wamjui Olivier watakwenda kumjua kupitia Afro-voice TV, na wale ambao walikuwa wanamjua watakwenda kumjua zaidi. Okay.
The future is here.
Halo,
Halo,
habari yako?
Salama mzima?
Ya mzima. Mimi ni Ray wa Mwanya, naongea na wewe nikiwa ndani ya Afro-voice TV Canada.
Ndio, ndio.
Ya labda kwa kuanza ningetaka tujue majina yako kamili. Hapa nimekutambulisha kama Olivier Japhet, tujue majina yako kamili na pia tujue unapatikana wapi kwa sasa.
Ndio, oh, kwa majina yangu kamili kabisa kabisa naitwa Olivier hivyo hivyo.
Ndio. Okay.
Yeah, Olivier Mchobule ndio jina, ndio majina yangu kamili hayo.
Okay.
Japhet. Yaani yeah, ndio majina yangu kamili.
Okay, nimekutambulisha kama mwimbaji maarufu au mwimbaji ambaye unafanya vizuri.
Ndio.
Nikikutambulisha hivyo unajisikiaje?
Hapo lazima nisikie vizuri.
Okay.
Ndio.
Ila kwa uimbaji, kwa kuwa mwimbaji maarufu ni ina ukweli ndani yake au vipi?
Sijui siwezi nikasema kwamba eti kuna ukweli ndani yake kwa sababu watu wako nje ndio wanajuaga kweli huyu mtu ameshakuwa maarufu vitu kama hivyo.
Okay, kumbe ninapokuita, yes, ninapokuita mwimbaji maarufu kumbe mimi nimepatia zaidi.
Yeah, mimi mwenyewe siwezi nikajiita hapa. Naweza nikasema kwamba ndio, yeah.
Okay, asante sana. Labda kwa kuendelea, ningetaka nijue historia fupi ya uimbaji wako mpaka uje kuwa mwimbaji kama ulivyo leo.
Ndio, ndio, ndio. Historia fupi ya uimbaji wangu yani ni historia ndefu sana.
Ndiyo.
Ilianzia huko kambini tulipokuwa huko kambini ya Nyarugusu.
Okay. Nyarugusu. Yes.
Ya mimi nilianza kuimba na nikiwa na miaka 14.
Okay.
Ya nilianza kuimba kwa nikiwa na miaka 14.
Ndiyo.
Ndio nikaimba pale Nyarugusu mpaka tulipokuja huko Amerika mwaka 2016.
Mhm. Ndiyo. Of course.
Ndo tukaja na pia nikaendelea na uimbaji wangu hivyo hivyo.
Okay.
Ya hadi sasa hivi bado naendelea na uimbaji wangu. Yaani ni kitu ambacho kipo moyoni mwangu, ni kitu ambacho nakipendelea, naweza nikasema hivyo.
Okay, vizuri sana. Umesema kwamba ulianza kuimba Nyarugusu Kempo katika kanisa.
Mhm. Ya ndio nilikuwa naimba kanisa ya inaitwa CAC kule kambini.
Okay. Yeah.
Ya huku inaitwa kanisa la Marafiki.
Okay. Na umesema kwamba ulianza kuimba katika kanisa, imekuwaje sasa huku uje uwe mwimbaji wa kujitegemea au tuseme mwimbaji ambaye una channel yako YouTube?
Ndio.
Eh.
Ndio. Ya mimi pia naimba kwaya kawaida na watu wengine.
Mhm.
Ya na pia naimba kwaya ya kawaida, lakini kutokana na jinsi nilivyokuwa na ule unaweza kusema kwamba ile kiu ya kupenda kumwimbia Mungu ya ndo nikaamua acha kwanza nifungue YouTube channel yangu mimi na mimi pia nianze kumwimbia Mwenyezi Mungu.
Mhm. Ndiyo. Yeah. Okay, kuna tofauti gani ya uimbaji wako wa kanisani na wa YouTube? Maana unasema kwamba ulikuwa na kiu ya kumwimbia Mungu ndio maana umefungua channel. Je, wanaoimba kanisani hawamwimbii Mungu?
Ndio wanamwimbia Mungu, lakini si unajua tena mimi zaidi sana sana ni kitu ambacho napenda sana na music. Napenda muziki sana.
Ndiyo.
Yeah, yeah.
Okay. Na labda tungejua lengo la kufungua channel yako kwa sababu kuna lengo nyingi, mtu anaweza akafungua channel kwa sababu ya kitu fulani, labda kwako.
Mm-hmm. Ndio. Ya, naweza kusema kwamba lengo yangu ambayo ilifanya nifungue YouTube channel ni kumsifu Mwenyezi Mungu na pia ni mimi ni mtu ambaye napenda sana music.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeah, napenda music.
Okay, na labda ulivyoanza uimbaji wako ni changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Nilivyoanza kuimba peke yangu, so kama solo artist.
Ndiyo. Labda tuseme tu uimbaji wako wote.
Ndio. Yeah, changamoto ni nyingi sana dada yangu, yani changamoto zilikuwa ni nyingi mno.
Ndiyo.
Yeah, utakuta kwa mfano kipindi bado tunaanza anza, ya miaka iliyopita huko, utakuta tuna walimu wetu yani walimu wenyewe kwanza walikuwa wanakatisha tamaa, labda wanakuambia wewe, yani wewe na hiyo sauti yako sijui kama itanyokaga lini, vitu kama na hivyo.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Mwalimu atakuwa anakufundisha hivi, wewe unaenda hivi tofauti.
Okay.
Yani hiyo ilikuwa ni changamoto mojawapo. Yani sometime utakuwa unajisikia kama niache, kama niendelee au vipi.
Okay.
Yeah.
Yes. Unajua waimbaji wengi wakishakutana na hizo changamoto za uimbaji wao uwaga wanaacha moja kwa moja. Labda wewe ulifanya nini ili uvumilie hizo changamoto mpaka uendelee na uimbaji wako?
Hiyo ni kweli. Ya mimi ndio maana nikwambia kwamba mimi napenda sana kuimba na napenda sana muziki.
Ndiyo. Mhm.
Mimi kwa sababu nilikuwa napenda kile kitu ambacho nafanya, niliona kwamba mimi acha tu nipambanie hiki kitu kwa sababu nakipenda, lazima hadi nijue, kwa sababu wanasema kwamba mazoezi ndo yanafanyaga mtu akue sawa sawa.
Ndiyo. Yes. Mhm.
Yeah.
Okay, labda mpaka kwa sasa hivi kuna wale waimbaji ambao wakikutana na changamoto katika uimbaji wao waga wanaacha mazima, unaweza ukawaambia nini?
Naam, kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba wasikate tamaa, yeah, waendelee kupambania ndoto zao, na pia kama kweli wanamwimbia Mungu kwenye njia sahihi, na hapo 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 ndo yani hapo hapo ndo Mungu mwenyewe atakapokwenda kuwainua.
Ndiyo. Okay. Yes. Ndiyo.
Ndio.
Okay, labda tusiende mbali, nimepita kwenye channel yako YouTube, umekwenda kuachia wimbo ambao unaitwa Kipenzi. Labda tuzungumzie tu ngoma hiyo, idea ya wimbo huo ulitoka wapi?
Naam. Idea ya wimbo huo nilikuwa kwenye studio kwa sababu mimi huwaga nina studio hapa nyumbani.
Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Ya, nikasikiliza beat, hiyo beat nikasikiliza, kana mbona kama hii beat naielewa elewa hivi naipenda ipenda hivi.
Ndiyo.
Ya, na unajua kidogo Mwenyezi Mungu ametujalia utungaji.
Okay.
Ya, yaani hapo hapo hivyo ndo neno hilo likaja.
Mhm.
Ya, neno hilo likaja. Na hapo hapo hivyo nikaanza kuingiza sauti hapo hapo hivyo.
Ndiyo. Unasema kwamba hapo hapo hivyo neno hilo la kipenzi lilikuja.
Ndio.
Labda tuseme ndo ulikuwa unamwimbia mtu fulani?
Ndio. Hapana.
Ndiyo.
Wimbo huo yani ni kipenzi changu ni yani ni Mungu, ni Yesu.
Okay.
Ya, ndo maana ya wimbo. Na pia ni wimbo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa ukuu wake alionao.
Mm.
Ndio.
Na zaidi sana tukiona nyimbo za watu ambao wakizungumzia neno kipenzi, huwaga wanaimba, kwa mfano mtu anamwimbia mke wake au mtu anamwimbia mume wake, lakini wewe umeimba kwa sababu ya Yesu.
Ndio.
Tuambie mawazo yako au lengo lako au tofauti wowote ambao umeuona kwenye utofauti ambao umeona kwa wao ambao huwaga wanaimbia wapenzi wao na wewe ambao umemwimbia Yesu, tofauti uko wapi?
Mimi kitu ambacho naweza nikawaambia kwamba wale ambao wanaimbia wapenzi wao waache, waje huku tuanze kumwimbia Yesu, kwa sababu unajua Mungu ndo kipenzi chenye ya pekee ambacho hawezi kuacha.
Mhm.
Yeah.
Ndiyo.
Mpenzi wako wa dunia anaweza akakuacha ukiwa naye, mkishakosana, yeah, mnaweza mkaachana, lakini Yesu au Mungu hawezi akakuacha kamwe.
Yes. Mhm. Ndiyo.
Hata kama wewe mtenda dhambi kivipi, lakini ukijisogeleza tena mbele zake atakuwa na love, ata show love, ataonesha upendo vile vile.
Ndiyo. Okay, kwa hiyo ushauri wako unasema kwamba wale ambao wanaimbaga nyimbo wanaimbia wapenzi wao waga hawafanyi vyema.
Kwa upande wangu naweza kusema kwamba hawafanyi vyema, lakini kama unamwimbia mpenzi wako ambaye ni mke wako, hapo ni vyema, ni sawa.
Okay. Okay.
Yeah.
Neno lolote la kuambia wale ambao wanaimbaga nyimbo kwa ajili ya wapenzi wao?
Kitu ambacho naweza nikamwambia ni kwamba wasikuwa wanaimbia wapenzi wao, waje tumwimbie Mungu.
Mhm. Ndiyo.
Kwa sababu Mungu ndo mpenzi wetu ambaye hawezi akatuacha no matter what. Yeah.
Na kwa mfano mtu anamwimbia mpenzi wake lakini analitaja jina la Yesu, kuna kosa lolote hapo?
Ndio maana ili nikakwambia kwamba kama huyo mtu tayari ameshakuwa kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ni halali hata mbele ya kanisa.
Ndiyo. Okay.
And, yeah, anaweza akamwimbia mpenzi wake vyote vile ambavyo anavitaka.
Yes.
Yeah, nyimbo za harusi zinatungwa nyingi sana. Ah, ndio.
Okay, vizuri sana maoni yako nayapenda. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye wewe ni mwimbaji, nafikiri wewe ni mfuatiliaji mzuri kama sijakosea wa waimbaji wengine na mambo ya sanaa zaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilikuwa na swali moja kutokana na mambo ya sanaa.
Ndio.
Hivi unaonaje sanaa ya Canada, utofauti kati ya sanaa ya Canada na ya Marekani?
Mhm. Ah, naweza kusema utofauti mkubwa, yani kuna utofauti mkubwa sana tena sana.
Ndiyo.
Ya, tukija kuangalia hapa Amerika, yani mambo yako shushu, yani mambo yako, yani nasema waimbaji ni wengi, yani naweza nikasema hivyo.
Ndiyo. Na wa Canada?
Waimbaji hapa waimbaji ni wengi sana mno.
Ndiyo.
Lakini tukiangalia upande wa huko upande mwingine Canada, mimi naona kama waimbaji bado ni wachache sana.
Ndiyo.
Na hawana, naweza kusema kwamba hawana ile kiu ya kutaka kumwimbia Mungu.
Ndiyo.
Yeah, naona wengi wao huku ni wasanii.
Okay.
Yeah.
Sawa, umesema kwamba Canada kuna waimbaji lakini hawana ile kiu ya kumwimbia Mungu. Kuna kijana mmoja ambaye tuliwahi kuongea naye akasema kwamba Canada hakunaga waimbaji, lakini wewe umesema kwamba kuna waimbaji ambao hawataki kumwimbia Mungu.
Mhm.
Je, hao waimbaji ni wakina nani? Unaweza ukataja hata majina wale waimbaji ambao unawaona wao ni waimbaji wazuri lakini hawana kiu.
Yaani wengi, naweza kusema ni wengi, lakini ndo majina yao ndo nimesahau sahau kidogo.
Ndiyo. Okay.
Kwa sababu naonaga tu kwenye mitandao, nasikia huyu anaishi Canada, yeah.
Ya, labda katika maisha yako waga unatamani kupiga kolabo na msanii yeyote wa Canada?
Msanii wa Canada ikitokea, yes, nafanya.
Ndiyo.
Tunafanya.
Na ni kitu gani ambacho kinaweza kikakushawishi wewe kama wewe kupenda kupiga kolabo na mtu wa Canada?
Yaani ni yani tukishaelewana na tukishaendana na tukishaelewana muziki wetu, yeah, tunaweza tukafanya, yeah, tunaweza tukafanya kazi ya Mungu, ndio.
Okay, asante sana kwa maoni yako. Lakini pia ningetaka nijue kama tofauti na yote ambayo tumeongea hapa, una jambo lolote ambalo unatamani kushare na watazamaji au mashabiki?
Kitu ambacho naweza nikashare labda kwa waimbaji
Ndiyo.
ni kwamba kama tunaimba, yaani sana hii kwa ajili ya waimbaji wa nani wa gospel, tukiwa tunamwimbia Mwenyezi Mungu, ni vizuri tumwimbie kwa haki na kweli.
Ndiyo. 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 Okay.
Ya, sio kwamba eti tunamwimbia Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Utakuta kuna wengi tu waimbaji wa gospel, wengi wao waendage hata makanisani.
Ndiyo.
Kwa ni vizuri ufanane kile kitu ambacho unakiimba. Ndio kitu ambacho naweza nikasema hicho, ya.
Ndiyo. Okay, labda nikurudishe nyuma kidogo, samahani.
Ndio, ndio.
Kuna jambo ambalo nimeliona kwenye wimbo wako ambao umetoa huu wa Kipenzi. Kuna waimbaji wengi akitoa wimbo lazima tuone pale kuna madensa na pia anashindikizwa na watu wengine kwenye wimbo, lakini we wimbo wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni we peke yako tu. Labda inatokana na nini?
Ah, ndio, ile ilikuwa kwa sababu ya ile sio official video.
Ndiyo.
Haja, yeah, sio video official kabisa.
Okay.
Yeah.
Labda ndo tutegemee video lini sasa?
Video official, Mwenyezi Mungu akibless, akibariki labda, yeah, very soon inatoka.
Yeah. Wow. Hongera sana.
Ndio. Asante sana.
Labda una jambo lolote la kuambia watazamaji au mashabiki wa Afro-voice TV?
Ndio, mashabiki wa Afro-voice TV, kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba waendelee kufuatilia TV yetu pendwa ya Afro-voice TV.
Yes.
Ya, na pia kushare kwa watu wengine na kusubscribe na kulike pia na kuacha maoni.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Ya watazamaji, kama mnavyosikia na kama mlivyoona, tumezungumza na mwimbaji kijana wa Yesu, kijana ambaye ana hofu ya Mungu. Amekwenda kufunguka mengi kupitia Uimbaji wake au kuhusu uimbaji wake. Mimi sitayarudilia tena, bali utakwenda kusikia unapotazama video nzima. Mimi ni Ray wa Mwanya. Mnanisikiliza nikiwa ndani ya Afro-voice TV na sina la ziada, nawapenda sana. Nyuma kamera tulikuwa na Frankie Production. Bye bye.